Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa Ndonge Saidi Ndonge, niko live. Spika wa watu wenye ulemavu. Mimi nianze kusema moja kwa moja, kuna swali tuliachiwa, hali ya amani ya hivi sasa inafaa kuwa kufanya uchaguzi? Mimi niseme sasa hivi inafaa, lakini wakati wa uchaguzi haifai. Kuna kung'oka kucha, hizo fomu wenyewe unaificha kuliko roho yako. Kwa hiyo kimsingi kwa sasa unaweza ukasema sawa sawa, lakini tukienda field amani hiyo haipo tena. Juzi tu mimi nilikuwa Ntangimbole kule, diwani wangu alikuwa anakataa kurudisha fomu, watu wa CCM washaenda kumtisha. Na wasikatae, watu wa CCM ndio wanaponza hii demokrasia na amani isiwepo, kwa sababu kuna makosa wanayarudia rudia kila siku, na wao ndio watawala, lakini mwisho wa siku wanakuaga wanakataa. Naomba tu niseme wazi hivyo. Na hii inatokana na nini? CCM wamekuwa wanatukosea sana, kwa sababu kuna kitu alikiwa anakiita muafaka, eh? Nchi hii ina vyama vingi, lakini muafaka alifanya vyama viwili tu, wao na Kafu. Maana yake walikuwa wanasema kwamba Kafu ndo waliowadhulumu, kwa hiyo ndo wanafaa kukaa nao muafaka, sio vyama vingine. Ile ilikuwa inaashiria kuwa ni dhuluma. Na sasa hivi wametokea na neno linaitwa nini, mnaita maridhiano. Maana yake waliowadhulumu ndo wanaliziana nao. Kwa hiyo hii yote inaonekana kama demokrasia haipo, ina demokrasia ya mchongo, ya uongo uongo. Tunaomba tuseme wazi, kwa sababu ndio mkutano wetu. Wanatukosea sana, na makosa hayo wakiyaendelea kwa kufanya demokrasia ya ubaguzi, wale wadhulumu ndo wanakaa nao, hatutakuwa salama, hatutakuwa salama kabisa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hali ya kidemokrasia hiyo, hali ya amani hiyo inafaa wakati huu, lakini ikifika wakati wa uchaguzi inakuwa haifai tena kwa sababu hizo. Lakini niseme tena, kwa watu wamesema hapa, kwa nini watu wanajitokeza kidogo kwenye kupiga kura? Mimi niwaambie ukweli, Watanzania waliokuwepo hawawataki na wale wanaowataka hawawaamini. Kwa hiyo wale wengi ambao hawajitokezi ni wa kwetu sisi, kwa sababu wanaona kuna ubabaishaji, hata akitupigia kura tutangazwe. Kwa hiyo kimsingi turekebishane kuko kwenye serikali. Lakini kingine mimi niwaambie watu wa CCM, hata kuongozwa nao ni uzalendo. Uzalendo gani kila siku nyie tu? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa inafanya watu wakate tamaa, waone tukitokeza watatawala wao, hatujajitokeza watatawala wao. Kwa hiyo mimi niseme bwana, mnahitaji kujitathmini, pamoja mnatutawala, lakini mnahitaji kujitathmini, kwa sababu mimi najiulizaga, sawa watu wanawapenda, hata kuchoka hamuchoki. Tangu uhuru nyie tu hata kuchoka. Kama ingekuwa kazi si mungesema mmechoka.
Asante, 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 asante.
Haya bwana.
Tumekusikia, tumekusikia.